Ni lazima tufanye reform. Lakini la tatu, cartel. Mheshimiwa Spika, nataka niwape nyinyi ndio wabunge. Mnaona hizi fomu mbili, hizi karatasi mbili, na hii nimechukua karatasi ya kampuni inaitwa Harmony Agro Limited. Wanapoweka lile dude la kulala usiku lile debe, mnunuzi anaingiza karatasi mbili kwenye ile bahasha. Karatasi moja anaandika bei kabisa, karatasi nyingine inakuwa empty. Usiku ufunguo mmoja anao afisa ushirika, ufunguo mwingine anao kiongozi wa ushirika. Wanaitana usiku, wanakaa wanafungua sanduku. Wakimaliza kufungua sanduku, wanampigia simu Hussein, Katani ameandika 2000 ndio bei ya juu, wewe umeandika 1980. Unaonaje uandike 2900, 2010, halafu sisi utatupa shilingi 30? Kwa kuwa amejaza hizi karatasi mbili. Na Mheshimiwa Spika, we have enough evidence. Bunge hili likiwa tayari nitawawekea nazo video, tumerekodi vikao vya siri. Mheshimiwa Spika, kinachofanyika Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tumeshakubaliana tunaitoa ile karatasi ya bei halali uliyoweka, tunaweka sasa ile bei tuliyokubaliana saa 8 usiku. Halafu na sisi tumepeana shilingi 30, 40, 50. Kwa uchunguzi wa kamati, sijui ile kamati yangu kama yuko hapa hata mmoja. Nawashukuru sana, wamefanya hii kazi kwa miezi mitatu, wamekutana na resistance kubwa sana katika ngazi za wilaya. Na mimi nilijua kwa sababu kuna ajali za kisiasa. Niliwaambia kila mnakofanya mkutano hakikisheni mna rekodi kwa siri na kwa dhahiri. Mheshimiwa Spika, average shilingi waliochukua watu wa cartel ni kati ya shilingi 40 mpaka shilingi 60. Over 20 billion shilling wamegawana watu. Over 20 billion shilling wamegawana watu. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuruhusu hili. Nitumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe. Tumezuia mnada na Mheshimiwa Mulugo sijui kama yupo. Tumezuia mnada uliokuwa ufanyike siku 3 zilizopita wa ufuta Songwe. Eti wamekubaliana mnada udebe liwekwe leo alafu lifunguliwe baada ya siku 3. Nimemwambia Mheshimiwa Chongolo na arasi wake tumekubaliana TMX inaenda. Wakulima wa nchi hii sio wajinga. Wanajua bei ikianguka, bei ikipanda. Yule pale Kinanasi, Mheshimiwa Kinanasi yuko hapa, yule pale kapiga kelele kuhusu kokoa kwa muda mrefu, sauti yake ikabaki ya kwake peke yake. Leo kokoa imefika shilingi 30,000 katika wilaya Tukuyu, Kyela. Na kateli ya wizi ya kokoa ilihusisha watumishi wa umma, politician and every leader. Hatuwezi kuruhusu hili. Ni aidha afadhali tumwambie Mheshimiwa Rais usilete hela kwenye kilimo, peleka kwingine. Hatuwezi. Huyu hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeenda Kagera na yeye, tukaenda kufanya mkutano wa kahawa, wabunge wa Karagwe na kwingine wako hapa. Leo kahawa iliyokuwa inanunuliwa shilingi 700, it is almost 3000 shilling kwenye open market. Tumeenda kufanya nini? Tumeenda kubadili mfumo. Tumebadili mfumo. Tatizo sio mfumo wa ushirika. Tatizo ili kiongozi wa ushirika aibe, ni lazima afisa ushirika wa wilaya ashiriki kwenye wizi huo. Nataka nimwambie Katani na wenzake, serikali iko determined. Tutaenda kuconfront the big elephant in the house. Na nimemwambia mkurugenzi wa TMX yuko hapa, yuko ndani ya bunge hili. Ofisi ya TMX na mfumo wa TMX wanahamishia Mtwara, Wanahamishia Lindi. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho atoe jengo, tutaweka kompyuta, tutaanza bidding pale openly na tutaweka mfumo wa kuweka minimum price. Tunaanza na ufuta, tunaenda mbaazi, tunaenda kwenye korosho. Wakulima hawa, Mheshimiwa Spika, kama bei wanaiona wamekaa hivi, wanaona washindani wanashindana, wana haki ya kukataa bei kwa sababu zao litakaa ghalani, halili wali wala halita.